Wa Waziri Mkuu, lakini umeanza ziara kwa kuvunja rekodi. Tayari umekuwa ni waziri mkuu wa kwanza kutembelea wilaya zote za mkoa wa Tanga. Piga makofi kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Unaonekana pumzi unayo, afya madhubuti ya kuweza kuwatumikia Watanzania, na tumeshuhudia kote ulikopita umewasikiliza Watanzania na umewatatua kero zao. Mwenyezi Mungu aendelee kukubariki na sisi watu wa Mlalo tutakuweka katika maombi. Mwigulu oye! Mlalo oye! Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa dhati ya moyo wetu wananchi wa Mlalo tunamshukuru na kumpongeza sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Haya mambo unayoyaona madarasa haya katika shule hii ya Amali Majulai, tunayo miradi ya aina hii 6 katika halmashauri ya Lushoto, lakini kwa upande wa jimbo la Mlalo. Hizi ni jitihada za serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ameendelea kuonyesha uwezo na uthabiti katika uongozi, na watu hawa wa Mlalo ndio maana ilipofika tarehe 29 tulipiga kura na tulipiga asilimia 97.8. Piga kelele sana kwa Dr. Samia. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunaomba utupelekee hizi salamu za shukrani kwa Mheshimiwa Rais. Tunampenda, tunamthamini na tutaendelea na yeye kumweka katika maombi ili Mwenyezi Mungu amjalie aendelee kuongoza taifa hili liwe taifa lenye amani, lenye haki na lenye upendo kwa watu wote. Mheshimiwa Waziri Mkuu, baada ya salamu hizo naomba nitoe maneno kadhaa ambayo yanatusumbua katika jimbo la Mlalo. Barabara uliokuja nayo kutoka Magamba kuja Lukozi, Malindi mpaka kushuka hapa Lushoto. Barabara oye! Barabara safi! Mheshimiwa Waziri Mkuu, ukitizama umati huu namna ambavyo wanapendeza, wanang'ara na kumeremeta, kinachowaathiri ni vumbi. Katika jimbo la Mlalo tunayo mabasi mazuri, luxury buses za milioni zaidi ya 500, tena za wazawa, lakini watu hawa wanashindwa hata kufungua vioo wanunue viazi kwa sababu ya vumbi. Ukiwauliza watu wa Mlalo ni jambo gani ambalo unataka ulifanyie kwa usiku mmoja, kama ile kumfani ya kunu inaweza ikatokea kwa mwanadamu, basi watasema barabara. Ukisema la pili watasema barabara, na ukisema jambo la tatu watasema barabara. Mheshimiwa Waziri Mkuu, zimebaki kilomita takriban 26-30 kutoka Lushoto kuunganisha kwenda Mlalo. Tunakuomba kwa dhati ya mioyo ya watu hawa wa Mlalo, watu hawa ambao wana upendo mkubwa kwa Chama cha Mapinduzi, jambo hili tunaomba likatengewe bajeti limalizike kwa pamoja, wala sio kwa vipande vipande. Tumeshaanza kilomita 3 miaka mitatu iliyopita, mwaka uliofuata hatujawekewa fedha, mwaka ulioisha hatujawekewa fedha. Kwa hiyo tunaomba angalau waichukue barabara yote kwa kilomita 26, 27 zilizobaki ili tuweze kuunganika na wenzetu wa Lushoto kwa kiwango cha lami. Mlalo oye! Lakini sambamba na hilo tunayo barabara inayotoka Tanga mjini kwenda Maramba, Mabokweni kuunganisha Umba mpaka Mkomazi. Iko kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi kilomita 278, na yenyewe inasaidia kuondoa msongamano wa mizigo kutoka bandari ya Tanga kuelekea mikoa ya kaskazini, lakini pia na nchi jirani za Uganda, lakini hata mpaka Singida. Tunakuomba sana, na mafuta ya Singida siku hizi yanachukuliwa pale Tanga. Kwa hiyo tuondoe ile jamu kwa kutengeneza barabara ile ambayo iko kwenye ilani. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, ninaye pacha wangu hapa, Profesa Riziki Shemdoe. Huyu pacha anakaa hapo mbele kilomita 11 tu kutoka mahali hapa tulipo. Kutoka pale Magamba kuna barabara inayokwenda Makanya kilomita 78 ikaunganishe kwenda mpaka kule Korogwe kuungana barabara inayotoka kwa Mufti kwa Mndolwa kwenda mpaka hapa Umba kurudi Tanga mjini, na yenyewe tunaiomba kwa sababu iko kwenye ilani, basi tuone namna ya kuishughulikia. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunazo skimu za umwagiliaji katika halmashauri ya Lushoto. Halmashauri ya Lushoto ni milima mitupu. Tunazo kata tatu pekee ambazo ziko bondeni, ndio ambazo zinalisha umati huu wote unaoona hapa. Kilimo cha umwagiliaji kinashindwa kufanyika kwa ufanisi kwa sababu skimu nne ambazo zimeshafanyiwa usanifu mpaka sasa hawajaanza ujenzi. Nimemwona naibu waziri wa kilimo yuko hapa, naamini ana majibu kwa wananchi hawa wa Mlalo ni lini skimu zile zitaanza kujengwa ili tupate chakula cha kutosha. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi Wasambaa na watu wa Iramba na watu wa Usukumani kule tunafanana sana. Hatutumwi kazi, tunajua wenyewe namna ya kuwajibika. Ndio maana katika milima hii pamoja na kwamba ilivyo hivi, lakini utazunguka wilaya nzima ya Lushoto hutaona nyumba ya nyasi hata moja, kwa sababu watu hawa wanalima katika maeneo madogo kwa tija na wanapata fedha. Sasa tunaomba tulime kwa tija kubwa katika bonde hilo la Umba ambalo kuna hekari nyingi, tuweze kulisha mkoa mzima wa Tanga kutokea hapo Umba. Lushoto hoye! Mlalo hoye! Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunayo changamoto ambayo imetukumba ya muda mrefu, lakini kwa wiki hizi mbili tatu imekuwa changamoto kubwa. Wanyama wavamizi tembo wamevamia katika tarafa ya Umba, wamefyeka hekta za kutosha zaidi ya hekari 6,000 za mazao mbalimbali zimeliwa na tembo. Lakini mbaya zaidi, sasa wameamua kuweka kambi. Wana takriban wiki moja kijiji cha Langoni pale Mnazi hawajaondoka, na idadi ya tembo 54 wako pale wameweka kambi. Kwa hiyo wananchi wanashindwa kufanya shughuli za kilimo, shughuli za kijamii na shughuli mbalimbali. Tunaomba msaada wako, na kwa bahati nzuri Hajati Waziri wa Maliasili yuko hapa, na huyu pia ndio mlezi wa kiserikali wa mkoa wa Tanga. Wananchi wako unaowakilisha kule Umba wana siku zaidi ya tatu wanashindwa kutoka hata nje ya nyumba kwa sababu tembo wamezingira makazi yao. Tukuombe Mheshimiwa Waziri Mkuu, sauti yako wewe inafika mbali. Jambo hili katika levo yetu sisi wilaya na mkoa limetuzidi kimo. Kimo hiki kipo huko kwenu kule taifa, kwako wewe, kwa Mheshimiwa Makamu wa Rais na kwa Mheshimiwa Rais. Tunaomba litoke tamko kuhusu tembo. Wanaendelea kutesa wananchi wetu, wananchi wenzetu, lakini wanaendelea kudhoofisha shughuli za kiuchumi, lakini na shughuli za kijamii. Hata sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 tarafa ya Umba imeonekana ina watu wachache, lakini ukitafuta sababu, tembo wamechangia kwamba kule watu wawe wachache. Kwanza watu wanakimbia, lakini walioko ndani ya nyumba hawana furaha. Kwa hiyo akikosa furaha, maana yake hawawezi kuleta watoto wapya katika ulimwengu. Ndio jibu rahisi tu. Kwa hiyo tunakuomba sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, hili na lenyewe ulichukue katika ngazi hiyo ya taifa muweze kutusaidia. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunalo jambo lingine. Kama ambavyo umeona neema hii ambayo Daktari Samia Suluhu Hassan ameileta katika kata hii ya Mwangoi kwenye shule ya Majulai, tunazo kata tatu ambazo hazijawahi kunufaika na miradi hii mikubwa ya serikali kwa sababu tu hazina maeneo. Lakini kata hizi zinapakana na shamba la misitu Shume. Kata ya Lukozi wanahitaji eneo kwa ajili ya kujenga soko, lakini kwa ajili ya kujenga stendi ya kisasa na kituo cha kukusanya mazao ya mboga mboga. Kata ya Shume, kijiji cha Gologolo, shughuli za kijamii lakini pia na shughuli za maendeleo, na kata ya Manolo kwa ajili ya shughuli za maendeleo. Nikuombe, na mwezi Februari mwaka jana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan alivyokuja wilaya ya Lushoto, hili tulilisema na akatoa maelekezo kwamba lifanyiwe kazi. Ninaomba kwa hadhara hii nikumbushe tena kwamba jambo hili bado halijafanyika. Kata hizi bado hazijapata miradi na zenyewe ziweze kuishi katika dhana hii nzima ya kuhakikisha kwamba miradi ya rais inafika kila mahali katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mlalo hoye!
Mlalo safi! Mheshimiwa Waziri Mkuu hoye! Mheshimiwa Waziri Mkuu hoye! Mheshimiwa Waziri Mkuu, la mwisho lakini sio kwa umuhimu. Sisi Lushoto kama nilivyotangulia kusema tuna changamoto ya maeneo ya kilimo, haswa ukanda huu wa milimani. Zao tunalolitegemea sana ni mahindi na mazao ya mikunde, lakini kwa bahati nzuri ama mbaya mwaka huu, bahati mbaya mwaka huu hatukuwa na mvua nzuri za masika, za vuli. Lakini Wizara ya Kilimo kwa miaka mitatu mfululizo, kwa misimu mitatu mfululizo imekuwa ikituletea mbegu kwa ajili ya kilimo cha ngano ambacho kinasaidia kwa sababu ni cha muda mfupi, wanapata mazao ya mbadala. Safari hii bado mvua za masika ndio zinaanza, tunataraji kuanzia sasa na mwezi unaokuja. Tumeomba zaidi ya tani 500 ya mbegu za ngano. Kwa heshima na taadhima, mbegu hii tunaiomba kwa ajili ya wilaya nzima ya Lushoto, maeneo yote ambayo yanaweza yakamea hii ngano. Kwa hiyo tunaomba, hili ni eneo la kimkakati, ni zao jipya katika maeneo yetu, lakini ni zao ambalo linafanya vizuri na limekuwa msaada kwa wananchi hawa wa jimbo la Mlalo na wilaya ya Lushoto kwa ujumla. Baada ya salamu hizo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, nikukaribishe tena Mlalo. Karibu sana Mlalo, ni kwenu. Mlalo ni njema, ni na watu wema, watu wazuri, ambao wale ambao Mungu ameumba watu kwa mfano wake, basi mfano wa hawa watu ni hawa watu wa Mlalo unaowaona walioko mbele yako. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nakushukuru sana, asante sana.
Asante, naomba.
Mheshimiwa mbunge, na mbunge wenu ni mbunge mzoefu, ni mbunge makini, na mimi ni rafiki yangu ambaye tunaongea bila itifaki. Kwa hiyo kila wakati tunakaa na kuongea mambo yanayohusu jimbo lenu la Mlalo. Na hata sasa ameshanielezea mara kadhaa mambo yanayohusu jimbo la Mlalo. Na kila wakati huwa ananikumbusha kule bondeni tulikofika na kipepeo. Sasa kwa haya ambayo ameyasema, na leo ndio maana mnaona timu nzima imekuja hapa. Mkuu wa mkoa yupo, tuko naye. Waziri wa maji yupo, tuko naye. Mwenyekiti wa chama, mwenye duka, tuko naye, mjumbe wa kamati kuu. Waziri wa ardhi na maendeleo ya makazi, tuko naye. Waziri wa mifugo na uvuvi, Daktari Kakulwa Bashiru Ali, tuko naye. Naibu waziri, waziri wa maliasili na utalii mlishatambulishwa, tuko naye. Naibu waziri wa kilimo tuko naye, na naibu waziri wa ujenzi tuko naye. Lakini tuko na timu ya wabunge, tungeweza kutoa fursa kwa wote, lakini kwa maslahi ya muda naomba mridhie kwamba mbunge wa jimbo amewakilisha. Katika ziara hii, jambo la kwanza naomba niwaletee salamu za Daktari Samia Suluhu Hassan. Anawasalimia sana, nilimwaga kwamba nitakuwa ziara hapa Tanga. Anawapenda sana na amenituma niwahakikishie kwamba miradi yote ile aliyoahidi kwenye ilani na ile aliyoahidi wakati wa kampeni inakwenda kutekelezwa. Lakini la pili, ametutuma mimi pamoja na timu yote tulioambatana tuje tuwasikilize. Sasa mbunge ameshasema kwa kirefu yale ambayo ni ya kipaumbele. Sasa kama kuna mtu ana jambo la lazima sana ambalo atajisikia kuugua asipolisema, hebu asogee huku, tuko na timu ya wataalamu hapa, aende hapa pembeni, tupe hiyo hoja. Sogea, nimeona we mwenye jambo hilo lako, sogea hapa, sogea hapa mbele upande huu. Haya, wale ambao wameandika, nimeona ndugu yangu pale ameandika kwa maandishi, nenda pale pembeni kulia pale. Hebu ye mzee mwacheni hapo hapo kwenye mic. Hao wengine waende pale wakutane na makatibu hapo. Andikeni vizuri, mweke na namba za simu. Mzee mwacheni hapo. Hao wengine ambao ni vijana vijana wanaweza akaandika na wakapigiwa simu wakapokea. Andikeni pale Weka na namba ya simu, tutawafungia wataalamu kushughulikia moja baada ya lingine. Hoja zote mnazotaka kuzisema mtazisema, tutazipokea na tutazifanyia kazi. Rudini pembeni pembeni, makatibu rudini pembeni pembeni. Huyu mama na yeye asogee hapo, sogea hapo, na huyu mzee asogee hapo. Mzee sogea hapo, na mama sogea hapo. Haya makatibu, kaeni kando hapo, andikeni kila moja hoja yake, namba ya simu, ili tukitaka ufafanuzi tumsikie vizuri kwenye kila jambo ambalo alitaka kulisema. Mzee, tukusikia dakika chache ili tuwaruhusu waheshimiwa mawaziri watoe ufafanuzi. Anza na mzee aliyeweka karibu na maiki hapo.
Mimi ni Hashim Selemani, mwananchi wa kijiji cha Maringo. Hasa kilio chetu kikubwa, sisi tumepewa eneo mwaka 1967, lakini mpaka leo tunadhulumiwa, haki yetu hatutaki kuipata, na tumesumbuka sana. Wilaya inafahamu tatizo hilo, lakini mpaka leo hatukupata majibu yote. Mwaka jana
Shida ni nini mzee wangu?
shida kuna mzungu mmoja alikuwa na hekari 228. Sasa baada ya TAKUKURU kuja kupima pamoja na sisi, alionekana zile heka, yeye alikubali heka 100. Sasa zile heka 100 tunazodai ni 77 ndizo ambazo tunadai.
Mheshimiwa mkuu wa wilaya, unalitambua hili? Mheshimiwa mkuu wa mkoa, unalitambua hili? Ehe, mkuu wa wilaya, tumeambiwa wilaya wanajua. Ni nani anayejua hilo?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni kweli mzee huyu alikuja akaleta kero yake ofisini na tumeshaanza kuchukua hatua za utatuzi na nimekwenda Shume. Kwa hiyo tumeanza kuchukua hatua taratibu, Mheshimiwa.
Mmechukua hatua gani?
Tunaendelea na utatuzi wa migogoro tulionayo yote kwa ujumla. Sasa labda nikuombe Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa ukiridhia, arudie kusema ni ipi, maana mimi namkumbuka lakini labda nimesahau mgogoro ni upi. Ni upi?
Naomba nizungumze Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwanza nitoe shukrani za dhati leo kututembelea. Mbunge ametusaidia sana na Mheshimiwa diwani, lakini mateso ambayo tunapata wilaya ya Lushoto makubwa sana. Nikuombe Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba tumeteseka.
Sema
Mimi nina vitongoji 9. Vitongoji vina shule moja tu, watoto wana umbali, na nimeshamweleza mkuu wa wilaya mpaka leo ni masikitiko. Namshukuru mbunge wangu kwamba alinisaidia sana mpaka kunipeleka kwenye ofisi, lakini la kila siku nazungushwa. Mwaka jana alikuja mheshimiwa mkuu wa wilaya akatamkia wananchi kwamba atafika, hakufika moja kwa moja. Mheshimiwa mkuu, na kuomba kama kweli kilio cha wana Maringo leo upo hapa, naomba tatua hilo tatizo. Nyaraka zote zipo na tuisaini, na mkuu, mimi nimuombe tu mkuu wa wilaya alihama kwamba alitendea, aliniambia nipeleke mahitaji, nilipeleka, lakini mkuu wa wilaya alipokuja huyu sikupata maendeleo yote. Mheshimiwa mkuu, na kuomba, mbunge yupo anaweza kunisaidia, diwani yupo anaweza kunisaidia. Mpaka leo wananchi wa Maringo hawakupata jibu lolote.
Haya, mkuu wa wilaya nakuelekeza kesho uende hilo eneo ambalo mzee amelisemea, ukajue undani wake ili utatue hiyo shida.
Asante Mheshimiwa Waziri Mkuu, nimesha kwenda na nimekumbuka vizuri mgogoro huu. Ni kwamba walikuwa wanahitaji shamba, eneo la shamba la bwana anaitwa Penzel, kwa madai kwamba alirithi kutoka kwa baba yake ambaye ni Mjerumani, lakini yule bwana ana hati na ile hati haijawa revoked. Ile shamba lilikuwa eka 100, wananchi wakaliingilia ingia likapungua mpaka limebaki 60, lakini lote 100 lina hati. Sasa akasema mimi kama mnataka basi mnipe eneo lingine chini niweze kuwaachia hayo, lakini hili lina hati ambayo nimeenda kufanya revocation ili niweze kupata eneo size yangu eka 60 ziendelee kuwa kwangu kwa sababu ni za kwangu. Lakini hii swala hili wananchi hawajalipokea Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Haya, sasa mfanyie kazi hiyo ndani ya mkoa, muone ni namna gani ya kulimaliza ili mgogoro huo umeisha.
Asante Mheshimiwa, tulipokea.
Ehe, mpe mzee mwenzetu, mzee mwingine hapo, asisimame sana.
Walio vijana vijana, kwa sababu muda umetutupa mkono, andikeni vizuri ili tuweze kupata hoja vizuri. Zote zitafanyiwa kazi.
Mimi ni mzee wa kijiji Majulai, kata Mwangoi. Ukeleketo wangu hapa, shida ya hospitali haina huduma yoyote. Unapofika pale hospitali, daktari wanataka hela za uingiziaji. Akishakuona anakutuma ukanunue dawa kwenye maduka ya watu binafsi. Je, ni kwamba hii hospitali serikali haileti dawa?
Haya, mganga mkuu wa serikali uko wapi? Mganga mkuu uko wapi?
Ni kwamba maumivu ya wananchi tuliokuwa nayo kwenye hii kata Mwangoi.
Mganga wa mkoa uko wapi? Ama wa hospitali uko wapi? Wagonjwa mpaka na wazee wakienda wanatozwa fedha, na baada ya hapo wanaelekezwa wakatafute fedha, wakatafute dawa kwenye maduka ya dawa. Haupeleki dawa kwenye eneo hilo. Nimelirudia swali ili utoe jibu la swali.
Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu. Naomba nitoe ufafanuzi wa jumla, alafu kwa sababu ni jambo mahususi mganga mkuu wa wilaya atanisaidia. Labda maelezo ya jumla, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa kipindi cha mwaka mmoja sasa tumefungua vituo vya afya na zahanati jumla ya 56 ndani ya mwaka mmoja, na ndani ya siku 100 za Mheshimiwa Samia tumefungua vituo 20. Vyote hivi vimefunguliwa. Kwa hiyo tunachokifanya, zile bajeti za vituo vingine tunazihamishia kwenye hizi zahanati mpya wakati tunasubiri ruzuku kutoka serikali kuu. Kwa hiyo inawezekana kuna baadhi ya items zinaweza zikakosekana kwa sababu tumeazimisha kwenye vituo vipya. Na ndio maana nimesema kumekuwa na uwekezaji mkubwa ambao hata sisi ndani ya sekta tunashangaa hivi vitu mimi miaka nyuma sikuwa naviona. Lakini tunaendelea kujenga utaratibu, na upo utaratibu mzuri tumeweka wa kupata wale ambao hawana uweza kuweza kugharimia. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunao njia nyingi sana za kupata maoni. Sisi tunasema ni maoni na malalamiko. Hii ni njia mojawapo ya kupata malalamiko. Tukiyapata tunafanyia kazi.
Sasa mkae na Wizara ya Afya na TAMISEMI, kaeni mapema mpate sensa ya maeneo ambayo mmepata vituo vya afya vingi kama hapa pamoja na zahanati. Huu ndio wakati tunaandaa bajeti. Tuhakikishe tutakapoanza utekelezaji wa bajeti mpya haya mambo yasijitokeze. Lakini pia wazee pamoja na watoto wachanga na mama wajawazito wameingia kwenye bima ya afya ambayo imezinduliwa, na yenyewe mjiridhishe wale ambao wanatakiwa waangukie kwenye kundi hilo. Mheshimiwa baba yetu, tunakushukuru sana, swali la msingi sana hilo tumelipokea. Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI na Waziri wa Afya, mliangalie hili. Hii ni hoja ya msingi sana ambayo imetolewa hapa. Ehe, mzee wetu.
Mimi Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwanza ninashukuru kwa kuja kwako. Sisi wananchi wa kijiji cha Handei tuna eneo ambalo ni shamba ambalo tumelitumikia kuanzia mwaka 78, tumepanda miti yetu katika shamba hilo. Lakini baada ya muda wote huo ni kwamba shamba hilo tulikuwa tunatumia, tunachukua miti, tunauza, tunafanya maendeleo. Lakini Mheshimiwa, kwa kipindi ambacho cha mwaka 2015 kukatokea mzozo, hali ya mgogoro, wenzetu wa Mgwashi wakawa wanaingilia eneo lile. Kila tukienda tukivuna tayari wanatoka wanakwenda kituo cha polisi na ofisi ya katibu tarafa, mpaka kwa mkuu wa wilaya wamekwenda. Tunafika kule kwa mkuu wa wilaya tunaelezea kwamba shamba lile ni la kwetu na tumelipanda miti kuanzia mwaka 78. Lakini matokeo yake ni kwamba hali ile imepelekea mpaka tumefika ofisi ya waziri wa ardhi, wakati alikuwa ni Mheshimiwa Lukuvi. Tukamuelezea kuhusu swala lile, akamwagiza mkuu wa mkoa ambaye alikuwa ni Mheshimiwa ambaye sasa yuko Geita, Basi Baada ya kutoa maamuzi akatuma ujumbe ukaja ukaona eneo lile na ukatoa maamuzi kwamba kijiji cha Handei kiendelee na eneo lao la miti ili kiweze kufanya maendeleo.
Huyo huyo.
Lakini ajabu ni kwamba amekuja afisa ardhi, mkuu wa mkurugenzi, wakatusomea barua ambayo inatoka kwa mkuu wa mkoa kwamba watu wa Handei tumepewa eneo letu, tunaendelea kuvuna miti yetu. Ajabu, mwaka jana tunapanda, tunajenga zahanati, tunakata miti mle, tukasimamishwa na kupelekwa kituo cha polisi. Mpaka hivi sasa tuna miti ambayo imelala chini kwa ajili ya ujenzi wa zahanati ambayo iko katika kijiji cha Handei, ambayo tumepewa fedha na Samia, Mama Samia, zaidi ya shilingi 60,000 kwa ajili ya usafi. Tumekatazwa kukata miti ile mpaka hivi sasa. Tunataka kuuliza kwamba maagizo yaliyotoka kwa mkuu wa mkoa kwamba tupewe eneo letu, je, kwa nini yanasimamishwa na viongozi hao wa chini? Katibu tarafa anaifahamu hili, mkuu wa kituo cha polisi anaifahamu hili.
Ehe,
Hata hivi sasa kuna miti ambayo imelala kule, wakati tunataka kupasua mbao kwa ajili ya ujenzi wa zahanati yetu. Nataka majibu kwamba nani ambaye anazuia swala hilo.
afisa tarafa nani yule aliyesimamisha yuko wapi? Atoe maelezo. Yuko wapi? Ehe, umetoa wapi maelekezo?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, mwaka 2024 tulifanya kikao cha utatuzi wa migogoro na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Mheshimiwa Kalisti Lazaro, ambapo katika utatuzi huu wa migogoro eneo lile wataalamu wa ardhi walibainisha kwamba beacon zinasoma eneo lile liko upande wa kijiji cha Mgwashi, lakini watu wa Handei wao hawakukubaliana na vipimo vile vya wataalamu wa ardhi. Hivyo basi Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa busara zake akawaelekeza watu wa Handei waende wakavune miti yao kwa muda wa miezi 6 ili lile eneo libakie kama lilivyopimwa na wataalamu wa ardhi.
Wavune miti wapeleke wapi?
Wavune kwa ajili ya matumizi yao kama alivyobainisha mwananchi hapa, kwa ajili ya matumizi ya zahanati. Lakini wananchi wa Handei hawakuvuna kwa ule wakati mpaka wakati mwingine ukaenda. Sasa inatokea mkanganyiko wa kimaslahi kati ya watu wa Mgwashi na watu wa Handei. Kila mmoja anavuta lile eneo liende upande wake. Kwa hiyo sisi kama serikali tukasimamia ule utaratibu na maelekezo ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwamba miti ile ivunwe kwa kipindi kile ili lile eneo libaki kama vile vipimo vinavyoonyesha ili kuepusha migogoro. Asante Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Wao watu wa kijiji kingine wako wapi? Wako wapi hao wa kijiji kingine? Hawako hapa. Nilichotaka kuelekeza ni hivi kwamba hivi vijiji vina wazee. Kuna wazee kama mzee wetu aliyesema hapa, na kuna wazee wa hicho kijiji kingine mnachosema. Tuna viongozi, waheshimiwa madiwani, pamoja na wewe mwenyewe kiongozi wa tarafa. Kwa faida ya mahusiano, kwa faida ya mahusiano na ujirani mwema, nendeni mkakae upya, mmalize huu mgogoro kindugu, kwa sababu ndugu zangu, tutauana bure. Ardhi haiongezeki, ardhi haiongezeki. Sisi tunaongezeka, ardhi haiongezeki. Mtawazuia hawa wazee kukata miti ambayo walishapanda tangu siku nyingi, kwa sababu kuna beacon imepita, lakini ukweli unabaki pale. Kama wamepanda miti ndo wamepanda kwenye eneo hivyo. Kwa hiyo mzee, mimi ngoja, kwa sababu huu ni mkutano mkubwa na kijiji kingine hakipo, mkuu wa wilaya pamoja na afisa tarafa na wale watu wa misitu watakuja ili mlimalize kindugu hilo jambo, ili kusiwe na hii, vinginevyo hivi mtazalisha uhasama ambao hautakuwa na maana na hautaleta tija zaidi. Hivi vijiji nyie ni ndugu, ardhi hiyo imeungana. Hii beacon ni mambo ya kiutawala.
Ni mambo ya kiutawala. Haya mambo ya kiutawala nyie yasiwagawe, nyie ni Watanzania. Na sisi kwenye nchi yetu haijawahi kuzuiwa mtu aliyeko kijiji hiki kulima kijiji kingine. Tukifika tukaanza kuweka mipaka ya nyavu kwamba hawa wasivuke kuja huku, tutakuwa tumeondoa Utanzania wetu. Sasa kwa kuwa miti ipo, hebu nendeni mkajadiliane utaratibu mzuri wa matumizi ya miti hiyo ambayo tayari ipo pale, na wala msije mkakata yote pakakauka. Kateni kwa matumizi yanavyohitajika. Ndio hivyo, ardhi haihamishwi, itakuwepo pale pale. Nendeni mkuu wa mkoa wasimamie walimalize kindugu hili, tusije tukaleta uhasama kwenye kijiji ambacho hao watu ni ndugu. Wala msigombane wala msiende na hamaki. Ndugu zangu, si tunaelewana? Au ninyi huku mnataka kila kijiji tukijengee senyenge, wa huku asipite kwenda huku? Nendeni mkakae kwa mahusiano, mtatumia vizuri hiyo miti, lakini pia mtatumia vizuri hiyo ardhi.